Kuna kiongozi mmoja alichaguliwa na wananchi katika sehemu fulani. Alipochaguliwa na wananchi, wale wananchi walimpenda kulingana na zile hoja alizokuwa amezitoa, kulingana na zile ahadi alizokuwa amezitoa. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, basi akaanza kuwa na kiburi, akaanza kuwa na majivuno, akaanza kujiweka mbali na wale wananchi ambao wamemchagua. Baada ya kwanza hiyo tabia tu, wale wananchi wa mahali pale wakaanza kumsema vibaya, wakaanza kusema kwamba huyu mtu hafai, huyu mtu yuko kimaslahi yake binafsi. Na yeye alipoyasikia yale maneno akayapuuza, na watu walipokuwa wakimsogelea kuongea nao hakuongea nao kwa dharau. Kwa hiyo akajikuta imefika wakati akaitisha mkutano, kwa anahitaji kuwasilisha yale aliyopo katika moyo wake, ama kuwasilisha vile ambavyo anapaswa aviwasilishe kwa wananchi. Basi wananchi wenyewe hawakusogea mpaka kwenye hiyo mikutano yake, walisogea wananchi wachache sana. Sasa akaanza kupata shida katika uongozi wake, akaanza kupata tabu katika uongozi wake. Kulikuwa kuna jambo inabidi aliwasilishe ili washirikiane na wananchi, wananchi wakaanza kukaa mbali. Kwa ikafika wakati lile eneo hata maendeleo yakaanza kushuka, akaanza kudolola, watu wakawa hawampendi kiongozi, mpaka inafika wakati wale watu wakawa wanasema wanatamani muda ufike waachane na yule kiongozi, wachague kiongozi mwingine kwa sababu wameshamchoka. Na kuna wakati mwingine kwa kiingia katika mikutano wanamwambia kabisa kwamba huyu mtu hatumtaki, jiuzuru, jiuzuru, jiuzuru. Lakini baada ya muda basi ikabidi aende kujiuliza kwa mtu, akamwambia bwana, mimi katika uongozi wangu nasumbuka, wananchi hawanielewi. Kwa hiyo yule alienda kuongea naye akamwambia upoje, akafuatilia jinsi alivyo, akaja akagundua kwamba huyu mtu ana kiburi. Akampa maelekezo, bwana wananchi fanya 1 2 3, ukifanya hivi vitu utakubalika. Anza kuonekanika katika shida zao, anza kuwatatulia matatizo yao, anza kuwasikiliza. Basi walipoanza kupata majanga, akaanza kuhudhuria, akaanza kuongea nao, akaanza kuwasiliana nao, wakawa wana shida zao wanawaeleza, tatua, wanacheka pamoja, anaendelea na shughuli zake huko, anaendelea kutatua matatizo. Kila ikitokea tatizo, yeye akawa yuko mstari wa mbele kuwatatulia. Yaani ndani ya miezi 6 wananchi wakaanza kumpenda sana, wakaanza kutamani kuwa naye jirani. Watu wakiwa na shida basi wanaenda wanaongea naye. Kwa hiyo mpaka ilivyoisha miaka 2 akawa ni kiongozi ambaye anapendwa sana. Na yeye akawa ilipofika wakati akawa sasa kwa sababu ya ile shida aliyokutana nayo nyuma, akawa anatamani sasa muda ufike ili aache uongozi. Sasa muda ukafika, wale watu wakamchagua, akashinda kwa kishindo kikubwa, na akaendelea tabia ile ile. Na kwa kupitia kuendelea na ile ile tabia, basi akajikuta vyeo vinaongezeka kila inapoitwa leo. Sasa katika maisha yetu ambayo tunaishi, kuna wakati mwingine unaweza kuwa unakataliwa na marafiki zako, unakataliwa na mabosi zako, unakataliwa na ndugu zako. Ni kwa sababu tu ya tabia ambayo unayo. Kwa hiyo tabia inaweza ikawa ina mchango mkubwa sana wa kukufelisha wewe usisogee mbele. Kwa hiyo kitu ambacho unapaswa kuwa nacho kila siku ama wakati wote, unahitaji kuwa na busara katika maisha yako. Unapokuwa na busara katika maisha yako, busara itakusaidia na itasababisha wewe uzidi kukubalika na watu waliokuzunguka. Niseme kuwa asante sana kwa kutazama video hii. Mwenyezi Mungu akubariki.